Watu wangu, I hope mmeamka salama, na kwa wale wote ambao wamesupport kwa pesa ya dhabihu, wale walisupport Dave na maombi, wale wamemsupport na maneno ya kumtia moral na nguvu, na wale ambao pia walikosa amani sana kwa yale yote wakina Dave wanapitia, shukrani zangu za dhati ziwafikie, na Mungu hata wasahau, Mungu atawakumbuka. Sawa sawa, na tusisahau pia kuzidi kumwombea Fredi. Mungu azidi kumlinda. Ni sawa. Sasa hapa ningependa kusema kuna neno moja wakati Dave alivyoinuka chini akiinuliwa na Ndolo, akiuliza hii si rahisi man, gari yangu inkwenda wapi? Ndio wakashindwa watamwambia vipi, akasema mimi nimewatch na gari yangu haijaenda mahali. Hiyo neno ilinipa, yani ile neno ilinipa nguvu na nilisikia, yani sijui niwaeleze vipi, yani ushawahi ona yule mtu ambaye ndio kile kitu kitendo kama hicho kimemfanyikia, lakini sasa yeye ndio ako na imani hata yani kuzidi hata sisi wenye ambao tunaifeel. Yani yeye ndiye ana imani zaidi, wakati sisi ndio tunafaa tukuwe na imani zaidi ya kumpa yeye imani, lakini yeye ndiye akawa yuko na imani sana. Hiyo ni kitu mzuri sana, nilipenda kuona ako na imani na nikafurahia kuona alisema tuombe Mungu na yale maombi yake aliyoyaomba pia, yani nililia na yale maombi yamefika na niko sure yamefika. Alafu sasa basi kuna neno alisema, lakini sasa Elvis aliambiwa amute asipeleke, yani asiweke, lakini ya akaweka, yani asinini aedit atoe. But sasa tutamuelewa, ni makosa alifanya, but unajua pia mambo ya kuedit inabidi pia hiyo video iende, i-download yote iishe, tena ndio uanze kuiwatch yote, ufike pale tena uikatekate ndio ufanye, yani ni kazi mingi sana. Sasa ni sawa, inategemea time yake ilimpeleka vipi, ama Elvis pia amekuwa na mambo mengi, kana play role kubwa, and also we need to pray for him. Alafu sasa unaona Dave akisema hiyo gari yangu ijaenda mahali, acha niwaambie kitu mimi. Kuna wakati niliitwa some years back, ile wakati watu walikuwa wanatumia simu za China, China, China. Sasa ikafika mahali ukiwa unaweza uwezo, kukawa kumetokea Manokia ambayo sasa si za China, zile original phone. So kuna simu nilinunua, it was unique, ilikubwa hivi. Hiyo simu nilispend a lot kununua hiyo simu yani ilikuwa tu ni kama ni maisha yangu kwa hapo. Hiyo simu nimetoka Mombasa kuimba huko na nimetoka, nimesafiri, nimefika usubuhi, nikawa nikachukua taksi na kimbia nyumbani. By then tulikuwa tunaishi Woodley Court huko Ngong Road. Nikaenda nikaingia kwa nyumba. Kitu ya kwanza hiyo usubuhi nilifikiria nikifika ni boost simu huku nikioga niende kazini, nafukuzia kwenda kazini. Sasa nikishika hivi kwa nani, nimewacha simu kwa taksi. Niliclaim. Nilitoka ni kabla nitoke kwa nyumba niliclaim. Nikaambia Mungu that's my phone. No, nilikuwa nimeitolea fungu la 10. Vile nilinunua nika calculate pesa nimeinunulia, nikakuja nikailipia fungu la 10 church. Nikasema itawahi potea, yani iwezi potea, Mungu anilindie hayo. Do you know sasa siku ya hiyo simu nimeiacha kwa taxi. Taxi sharudi town. Mimi ndio huyo nikasema I claim that phone, ni yangu, I must get it God in Jesus name. Na nikatoka kama wazimu. Nikaenda nikachukua taxi ingine mbio mbio nika ifata. Nilifika pale nini stage ya baska ile ilikuwa kwa ya kitambo ile. Nilifika pale na kuambia nywele zimeniruka kwa kichwa, nina wazimu yani. Nikafika naambia mtu wa taksi mwingine hapo, ule jamaa aliyenibeba na taksi, nika describe, I think ilikuwa ya grey. Nikasema hiyo taksi ya grey huwa iko hapa, alikuwa nipa namba yake anipeleke airport na simu imeisha moto, waweza nisaidia namba yake? Akanipa, nikampigia, akaja, njoo unipeleke airport, akaja mbio. Kukuja mbio nikamwambia I left my phone here and I need my phone. Sasa usisahau nimetoka nyumbani naipiga iko mteja. Nikajua hii ishaenda, lakini kwa sababu ya imani nilienda na nikafika na nikaipata. Nikamwambia simu yangu niliiacha hapa, nikiwa na confidence ile simu yangu nimeiacha hapa. I need my phone. Na huyo mtu ni kama hajawahi iba. I don't know what happened because alikuwa ameizima na ameiwasha, lakini naomba password. Niliipata hiyo simu na sasa si unaona. Kwa hivyo vile ukiclaim kitu chako kama ni chako you claim it. Waweza ona hata kitu mahali Unaona hiyo hela, you claim that thing, unasema hii kitu ni yangu Mungu, na nitapata pesa nitachukua hii kitu. Unaona, you claim it, kitu chako kimeenda, you claim vile Dave aliclaim, na una claim, usikuwe na wasiwasi, claim ukiwa na ile confidence ile ya kwamba nina imani. Wajua imani yako ndio inakuponya. Kuna vile waweza claim na uko 50-50 uamini, but you just claim na unaachia Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Dave ameclaim na amesema hiyo gari haitaenda mahali. Unaona, ameclaim amesema hiyo gari haitaenda mahali na tumemwona ameclaim na confidence. Na sasa nayo na itapatikana. Na akatumia akili, Mungu akamuonesha kwamba ataweka na kia hiyo gari. So we keep on praying to claim ya kwamba hiyo imurudie, si ndio? Sasa alafu hapa unakumbuka kuna siku Pastor Joshua alisema kuwa Njagi pia anafaa kutolewa dhabihu na akasema mnaona maisha ya Njagi, Njagi si mtu wa kukaa wash, anafaa kukua anafanya kazi yake. So watu mtajiuliza ya kwamba mbona Njagi, ama wengine watauliza mbona Dave hangengoja pastor akue pale. Sasa mimi kivyangu mimi vile mimi naelewa, huwezi kujua maybe pastor atakuja or maybe so unaona hii pesa imekuwa na changamoto. Usifikirie kama vile wako na hii pesa shetani naye hajafungua macho. Yuko pale pia naye anafungua macho yake. So ni wewe kukua mjanja haraka na imani yako ndio itakuponya. Sasa hii imani wao wakienda kuomba pale na imani yao itawasaidia wamalizane na hii kitu kuliko kubebana na hizo hela tena zianze kuleta vitu vingine. Unaona? Yaani iwe ni mambo mengine, huwezi beba pesa kama hiyo. Unajua kuna watu wengine wana harufu ya kunusa hela. So kama wao wameamua kufanyia huko, Mungu kama ameongoza ni hivyo ni hivyo, si ni sawa? Na mtu kama Njagi sasa, si unaona pia hata kama angekuwa atawekewa pia naye hapo, ama siku yake itafika na hatuwezi kumsahau kwa sababu God's timing is the best, si ndio? Na tena tunajua ya kwamba mawazo yetu si mawazo ya Mungu na mipango yetu si mipango ya Mungu. Mungu kama amepanga iwe ya hawa ambao wako hapa, na Mungu kama amepanga wafanyie hii dhabihu huko kwenye wako kuliko kubebana na hii hela waende kule wanakokwenda ndio waanze kutafuta pasta, iwe ni mambo mengine ya kuchelewesha. Tukuwe na imani ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa sawa, na hatuwezi kusahau Njagi time yake itafika, na pia na yeye atolewe yake ili apate kurejeshwa kazini ili mambo yake yaende kukua sawa, si ndio watu wangu? So hapa kilichoko ni tuzidi kumuomba Mungu, tunazidi na Mungu naye anazidi tu kutenda one by one, si ndio? Tuzidi tu kuendelea na imani na tukizidi kuomba, kwa sababu watu wangapi tuliona Dave akiwa anageuka kwa kitanda, alivyotoa tu mkono akinyanyua hivi mkono. Mi mwenyewe ukiangalia hiyo video iko pale, hiyo nimeweka hapo Dave na Freddy, nilikuwa yani ni machozi ya furaha, ni machozi ya furaha, macho yangu yanelia, yani nimelia tu, yani ile yenyewe, yani ushaiona unaangalia kitu hivi yanakutoka mwenyewe ulii, lakini machozi yanatoka yenyewe ya furaha tu, yani ile Mungu kama umeepusha huyu mtu asitolewe kidney, wakati huyu mtu ndio ana prevent watu kutolewa kidney zao. Mungu na wewe umeprevent mpaka asitolewe. Mungu tuliomba uexpose watu ambao wako kwa linked kwa hii situation, hii story, na Mungu na waexpose mpaka nani angefikia pale kwa kujua kuwa hiyo hospitali wanatoa watu figo kama si Mungu anatuexposia jamani. Yaani maombi yetu sisi tuzidi kuomba, hata tukiona mambo hayaendi vile yanafaa kuenda, tusiishe moyo na imani, tuzidi kuomba tu na kila kitu kitakuwa sawa. Mungu hawezi acha watu wake, na Mungu hujibu tu maombi. Muwe salama, na tutazidi kuombea Freddy. Freddy Mungu azidi kumlinda na atazidi kumlinda. Freddy alitolewa dhabihu yake na Mungu anamlinda. Mungu azidi kumlinda, na pia wakati wa Njagi itafika na kila kitu kitakuwa sawa. So watu wangu nawapenda sana, tuzidi kuombeana na tuzidi kupendana, na kindly like video ili tuzidi kuomba tukiwa wengi. Juu kulike ni kuinvite tu watu, and then pia nini, tukisha like hivyo watu wanaingia na tuna comment pia pale na tunazidi kuomba na kila kitu kitakuwa sawa. Muwe na weekend njema na wapenda sana, tuzidi kuombeana kama kawaida. Mungu awalinde.